Hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kufuatia Tommy Flavour kuondoka pale Kings Music, na watu wakazungumza mengi sana, kila mtu akatoa mtazamo wake kulingana na yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba pale Kings kuna moja, kuna hili, kuna lile. Kwa hiyo hatimaye tumempata Tommy Flavour, na hii ni kwa mara ya kwanza Tommy Flavour ameweka wazi sababu kuu iliyopelekea na yeye kuondoka pale Kings Music, lebo ambayo ipo chini ya Ali Kiba, na yeye Tommy Flavour kuamua kujisimamia mwenyewe akidai kwamba Ali Kiba aliona kakua hivyo akampa baraka zote ambazo kama msanii anatakiwa kuzipata ili anakoendelea anakoenda aende akafanye vizuri bila kuwepo changamoto yoyote. Tommy Flavour amenukuliwa akisema kwamba yeye anaamini kwamba anajitosheleza na ndio maana kwa kile ambacho alikubaliana na Ali Kiba akaona atoke, na anaona kwamba isingekuwa vizuri kwamba madogo anaenda kwenye lebo ya King Music wanamkuta pale anakuwa kama haileti maana hivi. Sasa huyu hapa Tommy Flavour akitaja sababu kuu ya yeye kuondoka na pale Kings Music.
Bora sasa hivi kwa sababu hii ni ukuaji, unajua hata yeye mwenyewe Brother Ali aliona bwana Tommy, inabidi uende ukajitegemee, uanze kufanya shughuli zako, kwa sababu aliona kuna level sitaki niendelee kukaa pale, kuna level nishafika ya kwamba mimi naweza nikatoka nikajitegemea. Wewe hutaki kuendelea kusubiria hapa kwanza kujibizana tena na madogo wengine watakuja watakukuta, itakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo kwa upande wake aliona bwana, kutokana na uwezo wako na talent na nini na vitu vingine na tulivyokufunza hapa kwenye record label kama msanii mkali, tunaona unafaa kufanya nini, kwenda kwenye competition na kujitegemea kama msanii mkali. Kwa hiyo mimi binafsi naona hiyo ni stage, kwa sababu nisingekuwa na hizo sifa pengine ningekuwa pale pale labda naendelea kusikilizia na nini na vitu vingine. Lakini mpaka wameona katika hilo jicho, na maana wameona kuna potential au kuna faida au kuna nafasi kubwa sana mimi kuweza kumove zaidi nikiwa mwenyewe. Na mimi niliona hiyo kitu, na pia nilishaongea na Brother Ali, tulijadiliana na vitu vitatu vile vitatu, jinsi gani ya kufanya ya kuweza kujisimamia mwenyewe na nawezaje kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo ni hivyo. So hata ikitokea leo kuna kitu ambacho Brother Ali mwenyewe anaona bwana hichi kitu Tommy usikifanye na nini, anaweza kunipigia akaniambia. Yeah.
Okay,
Kwenye hivyo, kwenye hiyo combination.